Miezi mitano iliyopita eneo hili lilikaliwa na wananchi, nyumba takribani 69 zilikuwepo katika eneo hili, lakini tukio la Disemba 3, 2023 ni tukio ambalo halitofutika vichwani mwa wananchi waliokuwa wanaishi katika eneo hili la kata ya Gendabi iliyopo wilaya Hanang' mkoani Manyara, baada ya maporomoko ya tope yaliyoshikamana na mawe kupita katika eneo hili kutoka katika mlima huu wa Hanang' na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 30. Tumefika hapa kushuhudia maisha baada ya tukio hilo yakoje.
Kwa upande wa mali, wale watu wameishiwa kabisa, hawana kitu chochote. Wengine walikuwa wanafuga mpaka ng'ombe wa kisasa, hawana tena. Maana yake walikuwa wanauza maziwa na wanaishi vizuri na wana ng'ombe za kulima, maplau haya, hawana tatizo lolote. Lakini sasa hivi hakuna tena, yaani wanaishi mazingira magumu, tena kwenye nyumba za watu, wengine wapangisha, sijui wanalipaje. Yaani kwa kweli hali ya wale watu bado ni mbaya. Kule sasa kuna aliyepata kisukari ni bado anaendelea na matibabu. Kuna mwingine pia naona kichwa nayo sijui iliruka kwa sababu alikosa mzazi pamoja na ndugu yake mmoja. Sasa naona kama vile hakai vizuri, ndio huyo ambaye amepelekwa hata paka Mirembe na bado anaendelea na matibabu. Ndio ninachokifahamu. Na mwingine alivunjika miguu, ndio ile siku nyingine anaenda, siku nyingine haendi shule.
Wataalamu kutoka Wizara ya Afya, TAMISEMI na Maendeleo ya Jamii pamoja na wataalamu kutoka hospitali za wilaya na mkoa huu wa Manyara wamefika katika eneo hili kujaribu kurejesha tabasamu kwa wananchi waliofikwa na dhahama hii.
Lengo letu kubwa la kuja hapa, nakumbuka kwamba mwezi wa 12 kuna tatizo lilitokea katika wilaya ya Hanang', kulikuwa na shida ya maporomoko ya tope kwenye mlima Hanang' ambako wananchi wengi walipata matatizo. Sasa mimi mwenyewe nafanya kazi kwenye idara ya tiba kwenye kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza, lakini katika hicho kitengo pia kuna section ya afya ya akili. Kwa hiyo unajua mtu akishapata matatizo kwa muda, inachukua muda yeye kuweza kupona.
Sana sana sisi tulikuwa na ripoti ya wenzetu ambao walitangulia wakafanya kazi kubwa, ambayo hiyo ni kama background tuliisoma na tukaielewa kwamba bado kuna shida ambayo inahitaji kufuatilia. Ndio tulikuwa tunafanya kufanya tathmini na kufuatilia wale ambao walikuwa na athari zaidi, kuweza kuangalia kwamba wamefaidika na ile kinga ya awali tunaita PFA, Psychological First Aid, na tunaona maendeleo yao wengi ni mazuri, lakini wale ambao tunaona kwamba bado wana changamoto ndio tunaendelea kuwasaidia kwa kuongeza nguvu zaidi, lakini vile vile kuwapeleka katika vituo vya huduma.
Zoezi hili la utoaji wa elimu alikufika kwa wananchi pekee, limefika katika maeneo ya mashule ambapo wanafunzi katika mashule haya walifikwa na dhahama baada ya kuondokewa na ndugu zao na wengine kuondokewa na wazazi. Elimu pamoja na wanasaikolojia wanahitajika katika kurejesha akili za wanafunzi hawa.
Shule yangu ni shule ambayo ina wanafunzi zaidi ya 10 ambao waliathirika moja kwa moja na yale maporomoko. Wengi walipoteza, wawili waliweza kufariki kupoteza maisha yao, wengine walipoteza mali, nyumba, wengine walipoteza wazazi na wengine walivunjika miguu. Lakini tunaishukuru serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu kwamba iliendelea kuwa pamoja nasi bega kwa bega kutushika mkono. Walituletea huduma zote stahiki baada tu ya mafuriko, na waliweza kutupa vifaa vya shule, mabegi, madaftari, dawa, taulo za kike, na elimu bado inaendelea kutolewa. Wale wanafunzi kwa sasa wanaendelea vizuri, ingawa mahudhurio sio kwa kiwango kile kikubwa, kwa sababu wengi wanakuwa wanaenda kuhudhuria matibabu, lakini afya zao sio mbaya kwa sasa at least, lakini maisha hayatakuwa sawa sawa na nyuma tulikotoka.
Kulingana na kwamba lile janga liliweza kuleta athari kubwa sana kwenye maisha yao, lakini tunamshukuru Mungu kwamba wana improve. Tunaendelea kuwapa elimu ya saikolojia, wanaendelea kuimarika kiafya na kiakili, na tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Ni wazi eneo hili kwa sasa litabaki kama kumbukumbu kutokana na muonekano wake. Mawe makubwa ambayo yametelemshwa kutoka katika mlima Hanang’ ndiyo yametapakaa katika eneo hili kiasi kwamba hakuna shughuli yoyote ya kibinadamu inaweza kufanyika. Kutoka hapa katika kijiji cha Gendabi, mimi ni Dickson Busagaga wa Clouds TV.